Kundi letu bwana halina mnyonge, halina mbabe. Nimekaa asubuhi leo nimewasha mtandao Naona Al Ahly analalamika.
Kama la wenzenu.
Unajua ikifika level Al Ahly analalamika, Analalamika Al Ahly amefika airport hana hoteli.
Alalamika.
Hoteli sio zimejaa zote Ghana. Unajua ikifika level Ahly analalamika ndio ujue Yanga tupo kwenye kundi dume kweli kweli. Yeye tumwambia tupo kwenye kundi gumu muelewe.
Shinda yote.
Makundi yote ya Afrika yote Champions League, kundi la Yanga ndo kundi dume kweli kweli. Na huo ndo mfano mmoja nimewapa. Al Ahly ametua Accra, amecheki hoteli kote kumejaa, yaani Ghana yote imepokea wateja kumejaa. Al Ahly inabidi watafute magari walale, wameomba mechi ipelekwe mbele. Hiyo ni ishara ya kukwambia shekhe, tulipofika hapa tumekwenda vitani. Yaani natamani wana Yanga wapate hiyo picha kwamba Al Ahly mwenyewe anakwenda away, anakwenda kustruggle. Sisi mechi yetu mwisho tutamfuata Ahly kwake, hatujui nini kitatokea. Tupo kwenye ardhi ya nyumbani, tumalize jambo letu hapa hapa. Yaani kama Al Ahly anateseka huko, maana yake sisi tutakapokwenda kwao pia mechi haitakuwa nyepesi. Kwa hiyo sisi hii opportunity tulipata hapa ya nyumbani, tuitumie vizuri hii fursa, tujae kwa wingi, tuwaambie Waafrika kwamba Yanga ina qualify quarter final kutokea hapa Benjamin Mkapa. Location ikisoma Benjamin Mkapa, bendera ya Tanzania iko juu, bendera ya Yanga iko juu, tumedumbukia robo finali. Hatutaki baadaye na sisi tuanze kuhojiwa tukilalamika tukifika Cairo. Mwelewe kundi ni zito. Hivi nyewe mnaelewa Al Ahly kalalamika?
Kama wenzenu pia.
Nani kalalamika?
Eh?
Al Ahly, wewe zungumzia Al Ahly.
Sawa.
Klabu ya karne, klabu bora zaidi ya Afrika ambayo ina mafanikio mengi kweli kweli, imelalamika mahala ambako Yanga tulikwenda tukapata draw na tukanyimwa na penalti yetu ya wazi na goli la kibabage pia tukanyimwa. Wamelalamika Al Ahly. Unajua wanachama wa Yanga hili jambo walielewe kwamba uongozi tuliokuwa nao ni uongozi ambao mechi za away si watu ongee, lakini tunakutana na vitu vizito, tunapambana navyo kimya kimya, timu iweze kushinda. Unaelewa sijui? Ali kalia Accra, chozi limemtoka. Sisi tutumie fursa hii. Yule mwanaume akitoka Ghana akirudi Misri atakuwa na hasira kweli kweli. Tutumie fursa hii, tusibaki nyumbani. Kama tayari wenzetu wa Ghana imewalazimu wakalale mahotelini wote walipie. Hivi mnaelewa nyinyi? Yaani mashabiki wameenda kulipia hoteli, wamelala kote, hoteli zimejaa. Sisi tunashindwa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani wenzetu vita yao imeanzia kwenye kuwanyima sehemu za kulala. Yaani kila mtu kalipa elfu thelathini yake, Kachukua chumba, sio amelala wapi, sio amelala gereji, ndio sielewi.
Kwa hiyo magari.
Lakini kitendo cha Al Ahly kulalamika maana yake ili kundi lishakuwa kundi zito hili. Kwa wenzetu imagine kama wanaweza kufanya hoteli zikajaa, maana yake watu wameingia, watu wamelala huko. Sisi tunashindwa kuingia Benjamin Mkapa kujaa. Kitu ambacho wachezaji wanatuomba miaka na miaka, twendeni tukajae, tuwa support. Twendeni tuungane tukaipigane na insha Allah tutakuwa wenye matokeo mazuri.
Naam, Ali.